Sana ukitupa tafsiri, na kwa sababu tukishaelewa tafsiri ndio tunaanza kujijua sisi ni akina nani, na maana ambapo umetafsiri kwa maana kwamba huo uwezo uko ndani yangu na nikujua, kwa maana kwamba hata nikisoma geography nitaielewa, kwa sababu huo uwezo wa kusoma geography uko ndani yangu. Na nitoe mfano mdogo, mwalimu, wakati ukiongea hivi, kuna mtu mmoja atakuwa unamfahamu anaitwa Dr. Ben Carson. Ben Carson aliambiwa kwamba alipokuwa na feli, alipopata D, mamake akamwambia huo uwezo uliopata D ndio huo uwezo mwingine uko ndani yako kupata A. Sasa ni kama ni kwamba wewe ni lazima ufahamu kwamba kama nimeweza kupata D, basi ninao uwezo wa kupata B na A. Ila ni kama lazima uje sasa ufahamu na utake kwamba ninataka sasa kupata A. Sasa ndio inakuja ambao umesema kwamba alipogundua kwamba ninao uwezo, ni kama alikuwa anapata D bila maarifa. Yaani kwamba amefanya amepata D. Ila sasa ikaja kwamba kumbe mimi ninaweza. Ina maana alipoanza kusoma akawa anasoma kutoka kwenye kwamba ninaweza kupata A. Na anajua ndani yangu A ipo. Sasa ikaja kwamba napenda mambo, ikaja kwamba sasa tukubaliane kwamba kama unataka upate A lazima tuende kwenye values. Lazima tuende kwenye values. Sasa yeye na mama akasema tukubaliane kwenye values. Ni kweli nimeshakubali, ila values zaka utaangalia TV kwa muda wiki nzima. Utaangalia Jumapili peke yake, na yenyewe tutaangalia vipindi vya masomo. Alafu value ya pili utakuwa unaenda maktaba. Utasoma vitabu na utasoma kwa mwezi mzima, utaandika ripoti yako, umesoma kitabu kinaitwaje, kimeandika kuhusu nini, umeelewaje, na utanipa ripoti mimi. Sasa kweli kwenye value wakati anatembea haikuwa nyepesi, na kuacha program za kuangalia katuni haikuwa kazi nyepesi, ile ndio alikuwa anaingizwa kwenye value, kwenye huo mchakato wa kwamba hiyo potential ambayo unaiona lazima tutembee hapo. Na mwisho siku alipoanza kusoma vile vitabu akafurahi, na hatimaye aliyekuwa anafeli akaanza kukutana na maarifa mengine zaidi na kuanza kujibu vitu vikuu, na hatimaye mwalimu wake akampenda na akamuonyesha issue ya microscope. Ndio siku akasema sasa, kuanzia sasa nafaa kuwa daktari, kuanzia sasa lazima niwe daktari. Na akaanza kupenda, ina maana ile potential na ile value vikaanza kutembea, na hatimaye akaongoza, na leo ni daktari bingwa, wengi mnamfahamu. Sasa anachopenda ni kwamba kweli potential aligundua kwamba ninayo potential kumbe ya kufaulu, ya kuweza kuleta hii geography kuileta kwenye A, yaani kuitoa geography kwenye D kuileta kwenye A. Ila lazima tukubaliane sasa tutembee kwenye values. Sasa ndio mwalimu anasema lazima sasa values ziwepo ili tuweze kutokea tunakotokea. Sasa hata mimi ninaposikia nyinyi naona kwanza nasikia kama watu ambao wana potential. Yaani ukimsikia kila mmoja hapa dada amemaliza, yaani kila mmoja ni wakati nimekaa hapa nasikia watu ambao wanaongea wenye potential. Sasa ni kama cha kwanza ujue kwamba unayo potential. Na vision kama wanasema nataka niwe daktari, ila huku sasa ndio baadaye tunasema sasa tuingie kwenye values. Kwa sababu kwenye values ndio kwenye mchakato. Ndio maana kwenye values tunasema lazima niwe na notebook, lazima niwe na hiki, lazima, yaani unakuwa smart kwenye values. Yaani jumla ya values ni kuwa smart. Yaani ni kuwa smart. Kwa hiyo ninachokisikia na ninachokiona naona potential. Yaani ninachosikia mimi kutoka kwenu naona potential. Na hiyo potential naona madaktari. Yaani naona daktari unaosema na hiyo hospitali tunaiona. Yaani kuna namna ambavyo unaongea hospitali tunaona hospitali hii imepata neema, lazima itokee. Yaani hatupo tena kwa habari ya kusema division 1. Hiyo tumeshapita. Yaani nyinyi kufaulu tumeshapita. Kufaulu mtihani wa NECTA tumeshapita. Tunachojua mtafaulu. Ila tupo tunaongea kwa habari ya nyinyi madaktari. Kwa hiyo hata kila mmoja anapoongea na anaposikika unamuona kabisa kwamba yani kuwa daktari sio jambo la muujiza tena, ila huyu uwezo upo. Huu uwezo unauona mnapoongea, mnapotafsiri, mnapokuja, mnapotenda, mlivyovaa, mnapopendeza, yani vyote mnaonyesha hekima, maarifa ya kwamba lazima huo daktari, uinjinia, upilot lazima utokee, kwa sababu huo potential inaonekana. Asante sana.